Kiislamu wameitaka serikali kusitisha mahusiano yoyote na taifa la Israeli kufuatia machafuko na vita vinavyoshuhudiwa huko Gaza. Wakiongozwa na mwenyekiti wa NAMDES, viongozi wa siasa pamoja na viongozi wengine wa kamati ya Jamia wamemtaka Rais William Ruto kuiga msimamo wa mwenzake wa Afrika Kusini Rais Cyril Ramaphosa kukemea vita hivyo vilivyosababisha maafa ya watu sehemu ya Israel na Gaza. Wameelezea haja ya kuwasilisha mswada bungeni kushughulikia demokrasia, uvunjaji makusudi sheria za kiutu na msimamo wa taifa katika itifaki za kimataifa. Viongozi hao wamezungumza leo katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi.
The tragic events unfolding with the dire humanitarian crisis owing to the siege, blockade, and indiscriminate bombardment of the Gaza Strip by Israel has had no parallel in the history of humanity. The sanctity of the third holiest mosque in Islam, Masjid al-Aqsa, which is in Jerusalem, has been violated for many years under the brutal occupation of Israel.
The American government, which claims that they carry the flag for democracy and human rights, has just mobilized one of its strongest fleet of aircraft carriers, submarines equipped with nuclear power to come and support Israel.
Kwa maafa wanaoyapitia kutoka kwa Wazayuni wa Israel kwa kukatazwa maji na chakula na madawa na matibabu na kuwafurusha watu katika mji wao na kuwatoa huku wakiwaua kutoka angani na ardhini na baharini. Ni jambo ambalo tunalikemea kama viongozi.
Na bila shaka hao ni viongozi wa Kiislamu wakizungumzia masuala hayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza.